Special kwenye magazeti na naanza na gazeti la The Star. Kuna sheria mpya ambayo imetolewa pale ambayo itapiga marufuku kuuzwa embryo. Ni kama yai.
Yes.
Nimeangalia kwa Google, Ni translation.
Google, yes.
Embryo ni kama wanaita kiini tete.
Yes.
Kiini tete ni kama yai ya uzazi, tuseme hivyo, ya kuzalisha ambayo inaleta mtoto, tuseme hivyo. Inasemekana kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakiuza hizo yai ili kuweza kupata mtoto.
Yes.
Alafu pia kuna huu mpango mwingine ambapo ikiwa kuna watu wawili ama mtu mmoja ambaye hawezi zalisha, unapata kwamba unakodisha mama mama ambaye anaweza zalisha, alafu kutumia kisayansi wanaweka zile yai za uzazi ndani ya tumbo ya huyo mama, kisha anazaa ule mtoto alafu anakupatia.
Mama. Yes.
Hiyo ndo naita surrogacy.
Surrogates.
Surrogacy ambapo unapata kwamba kuna watu wanajitolea, kina mama wanajitolea, mimi nitakubebea mtoto hadi miezi 9 akizaliwa na kupatia, inakuwa ni mtoto wako pale. Kwa hivyo kuna sheria ambayo imependekezwa kwamba hiyo ipigwe marufuku kwa sababu ya mambo ya legality pale, wanasema kwamba si vyema na mambo kama hayo, na pia kupiga marufuku kuuzwa kwa pia yai. Unapata kwamba kuna wale ambao labda hataki kuzaa na wewe, kwa hivyo ananunua yai kutoka kwingine, labda ameona mtu ambaye anampendeza, badala ya kushiriki mapenzi na yeye anamwambia atoe yai yake, alafu anaunganisha na yai yako kisayansi, alafu wanapata mtoto, yeah? Hii ni mambo ambayo hata mimi najishangaza sana bwana Mulee. Na inasemekana inafanyika hata hapa nchini Kenya.
Yes.
Eh?
Mm.
Lakini kwa upande mwingine bwana Mulee, hata ingawa wanasema hii mambo ya surrogacy, kuna watu ambao wametafuta mtoto kwa muda mrefu wameshindwa.
Kweli? Yes.
Mbona wasikubaliwe kwamba kama kuna mtu ambaye amejitolea kuwabebea mtoto watoe yai zao, alafu mtoto abebwe pale, ama malipo, kwa sababu hapo wameandika surrogacy fee. Kwa hivyo ni fee wanapiga marufuku ama hilo swala la surrogacy?
Yes. Nafikiri ni mambo ya surrogacy, Gidi, kulingana na vile nimesoma hiyo ripoti, ni kama wanataka kubani hiyo mambo ya surrogacy, lakini unajua kwa wakati mwingine pia mimi hiyo fee, lakini mimi naona kwamba mtu anafaa kuwa na uhuru wa kudecide.
Nafikiri ni fees kwa sababu ameandika surrogacy fees. Mm. Mm.
Kwa mfano kama upati mtoto, unaweza kuhaya mama pale ukamlipa na akakubebea mtoto.
Mm.
Maanake hata nilikuwa na suggestion nyingine. Unajua ni suggestion ilikuwa ya ni kama utaona ni kama nimechizi kwa mfano.
Mm.
Utaona kwamba Kenya hapo awali tulikuwa na wachezaji ambao ni wakubwa wakubwa kama akina Mahmoud Abbas, akina Masiga na watu kama wale.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa napendekeza kwamba kuwe na sperm bank ambao unaweza enda pale ukasema kama wewe ni mwanamke unataka kuzalisha footballer.
Eh.